Kodi inakuwa ni kubwa sana kwa sababu inaonekana kwamba pesa zinazolipwa ni nyingi, lakini matumizi ni machache. Shule kama shule, matumizi ya shule, tunavyoendesha shule, vitu vingi vinatoka masokoni, mashambani, havina risiti. Sasa kwa sababu havina risiti, inaonekana kwamba shule ina faida sana kwa kuwa tumenunua mali nyingi au bidhaa nyingi bila risiti, na huwezi kuzipata, huwezi kupata michicha sehemu zingine kwenye risiti, nyanya, vitunguu na hali kadhalika. Kuipata vitu hivi bila risiti, kwa risiti huipati. Sasa kwa sababu hatuipati, tunatumia pesa nyingi sana kununua vitu hivi kwa pesa tu hivi hivi. Inaonekana kwamba shule ina pesa nyingi, gharama kidogo. Kumbe shule ina pesa nyingi, lakini gharama ile ambayo inaendana na pesa zinazoingia haionekani. Hasa watu wa TRA wanatubana sana, wanasema kwa sababu tunaona tu statement yenu ina mamilioni na mamilioni ya pesa, inabidi mlipe kodi. Hivi tumenunua sisi mpaka tuwasameheni tuone risiti, kama mmenunua hivi hivi na sisi hatujui. Sasa hii inatupa kikwazo, sijajua kwamba tutafanya nini au serikali itafanyaje.
Wito wangu mkubwa kwa wazazi ni kupunguza ubize na kufata majukumu yao ya malezi ya watoto vizuri, na pale inapotokea wazazi wana migogoro ya kifamilia wasiwahusishe watoto, kwani wanawaharibu kisaikolojia. Akili zao na umri wao haujaweza bado kuchanganua changamoto za familia na changamoto za kimasomo.